Nilikuwa sijui ile mimba Vanessa Bongo imezua uadui haujana, kumbe bado nasumbua usiku ndo zeeni bila kukaza.
Kwani ulikuwa hujui?
Haro mama mwenzenu nilikuwa sijui kama mimba Vanessa Bongo imezua ujana, kumbe bado nasumbua usiku ndo zeeni bila kukaza.
Kwani ulikuwa hujui? Kwani ulikuwa hujui?
Na kumbe habari ya mjini chawa tena amepagaa hata kukupa kwa mparange sawa.
We kwani ulikuwa hujui?
Chawa hana gaya.
Ndo najua leo.
Jamani, habari ya mjini chawa
We kwani ulikuwa hujui?
tena amepagaa hata kukupa kwa mparange sawa.
We kwani ulikuwa hujui?
Hawa chawa hawana gaya.
Ndo najua leo.
Nasikia kutoboa pua kipindi tumekuwa fashion, vikuku miguu miwili na vicheni, kutoboa pua kipindi tumekuwa fashion, vikuku miguu miwili na vicheni, Snap snap, kumbe dawa ya vichunusi usoni na harara.
We kwani ulikuwa hujui? We kwani ulikuwa hujui? Najua leo. We kwani ulikuwa hujui? Ndo najua leo.
We snap snap, kumbe dawa ya vichunusi usoni na harara.
We kwani ulikuwa hujui? Ndo najua leo. We kwani ulikuwa hujui?
Mzuka ukipanda dada na mwagara haogopi we hata mbele Kumbe ndo zao kwa chama mambo waziwazi, wakiwa wao lazima watajaza kijaza shasi wanacheza chura wanakata uno hapo hapo mbele ya masela.
Ndo najua leo. We kwani ulikuwa hujui? Ndo najua leo. We kwani ulikuwa hujui? Ndo najua leo. We kwani ulikuwa hujui?
Twende wakijaza shasi wanacheza chura wanakata uno hapo hapo mbele ya masela.
Najua leo. We kwani ulikuwa hujui?
Jamani wanakata wanakatika wananyonga wanazungusha wanakata wanakatika wananyonga wanazungusha.
Najua leo. We kwani ulikuwa hujui? Najua leo. We kwani ulikuwa hujui?
Anakubali watoto Rabani City chama awe mwanangu MP Macho anakusalimia Blaza Vigoli awe dada Aisha anakubali Faita Kidene dereva wa mkoa awe mwanangu Viliga anakubali ya Mikiki Ghost Rider Shokamba wewe.
Ndo najua leo. We kwani ulikuwa hujui? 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 Ndo najua leo.
Yeah, bana, mimi naitwa Slizi Tumeka na hii ni Kijiwe Namba uso bana. Ukiniona tunakuwa unajua kabisa kwamba midfield ya mtaa leo ipo kijiweni na wanaye vitu kaa hivyo, lakini mimi nimetimba kwa mwanangu Cheba au sio bana, Cheba Mwamba pia na story nyingi sana pande za Kiwalani huko au sio bana. Kitu kingine ninachojua kwamba kwenye Kijiwe Namba kuna tatu za uswazi, lakini pia kabla tatu za uswazi kuna mchape, kabla tatu za uswazi pamoja na ushubwada. Kule kwa wanangu pande za sandali, pande za mnazi tulipata jambo linaitwa ishakuwa ng'anya nishakuwa poa. Sasa sijui kwa wanangu leo huko nitapata jambo gani ambalo itakuwa ni ushubwada wao au sio bana, kwa sababu Kijiwe Namba ndio iko na wewe, basi kaa hapa na sisi usitoke. TBC2 kijanja zaidi wewe.
Ala DJ Nguto.
Ai!
Yeah.
Aro wewe unaambiwa roho ya Mungu mwili wa serikali eh? Ada kote hapa mtu hatari. Eti nilikupenda we ukaniona kolo, wenzangu alikula vya moto ukalisha vipolo. Kwenye miti mingi hapako si wajenzi, ulivyoniacha niliumia moyo kishenzi. Basi I don't care, sijali ushakuwa ex wangu. Basi fanya yako jiachie, ushakuwa ex wangu. Jamani I don't care, sijali ushakuwa ex wangu. Fanya yako jiachie, ushakuwa ex wangu. Avipicha vyako sitaki unitagia tena unikome. Mimi nawe maex tafuta mwingine. Sitaki unitagia tena unikome. Mimi nawe maex tafuta mwingine. Zile shemeji shemeji huku nazimata. Mwenzangu unaitika hata kama hujaitwa. Sawa nilisema kwamba sitokuacha. Mambo yako meusi ndo maana nakukata. Basi I don't care, sijali ushakuwa ex wangu. Basi fanya yako Ushakuwa ex wangu. Jamani, I don't care, sijali ushakuwa ex wangu. Fanya yako jiachie, ushakuwa ex wangu. Uwe mpaka marafiki niligombana nao, wewe ndio sababu nkatengana nao. Ukwako nikajiona nimepiga bao, kumbe mechi ugenini wenzangu anatamba kwao. Unajifanya bingwa kumisiera, au ni misi nayetafuta, akila kukicha ela dela, ila mvivu kushika ukuta. Basi I don't care, sijali ushakuwa ex wangu. Basi fanya yako jiachie, ushakuwa ex wangu. Jamani, I don't care, sijali ushakuwa ex wangu. Fanya yako jiachie, ushakuwa ex wangu. Ai, aro wewe, twende twende twende. He jamani, masera wauni, wapelekeni madem zenu saluni. Masera wauni, wapelekeni madem zenu saluni. Mwanamke umchunge uwe, kwani amekuwa mbuzi. Ai mama, mwenzako anataka hela, we unaleta makuzi. We Kilanga Media bwana we, usione pisikali wenzako analipa kodi. We Fido Boy acha na kama una hela si bora umwite shemeji. Ukimuona chula kwa nyuma unamsimamia, unamshikilia, unamkatikia. Ukimuona chula kwa nyuma unamsimamia, unamshikilia, unamkatikia. Mama unamshikilia, unamkatikia, unamshikilia, unamkati. Alo wewe, unaambiwa roho ya Mungu mwili wa serikali eh? Adakote hapa mtatari ndani ya brandi kubwa we DJ Nguto.
Yeah.
Watoto wa Morogoro nakubali, watoto wa Mtwara, watoto wa Tanga, we King Mayola uwezo anisalimie Tonge Nyama, waseleleshaji OG wa Bongo.
Haina kutilitili, inaga udwanza au vibana. Hii ni Kijiwe Namba TBC2. Nilikwambia kabisa kwamba tadondoka moja kwa moja kwa mwanangu Cheba Mwamba akiwa na wanaye kijiweni, piga stori nyingi sana. Na leo niko naye hapa, lakini kumbushe kabisa kwamba kila siku ya Jumamosi mishale ya saa 1 kamili za usiku mpaka 2 kamili, lakini marudio ni Jumanne pamoja na Ijumaa, utakumbusha ile kinoma noma. Niko na mwanangu Cheba, lakini pia yuko na familia yake ambayo ni utawala ule ule na utawala unazingatiwa, haina kupingwa. Cheba, mambo vipi mzee wangu?
Kama kawaida mwanangu.
Hapo wenyewe safi.
Sana.
Naona umepoa na wanao vipi bana?
Ile ile hapo.
Kwanza mtu anataka kutamani kujua kwa nini Cheba? Cheba Mwamba alafu. Yaani kwa nini imepatikana Cheba?
Cheba kama Cheba Mwamba ni uwezo yani. Sababu uwezo ukajiita Mwamba ni mwenyewe tu automatically ujiite Mwamba. Watu wenyewe walikaa, ikaitwa Cheba, ikaja
Hiyo Cheba kwanza tuanzie hapo kwanza kwenye Cheba kabla tujamaliza kwenye Mwamba hapo.
Cheba hilo ni jina tu la AKA ambayo mimi mwenyewe automatically nilikuwa najiita Cheba kama Cheba ya.
Jina halisi ni nani?
Jina halisi naitwa Yakobo Emmanuel Yaule.
Yakobo Emmanuel Yaule.
Ya.
Mwamba ndo kwa sababu ile namna gani vipi hapo?
Mwamba uwezo yani. Ya, uwezo ukajiita Mwamba bila uwezo.
Sasa uone kama inaita tabu hiyo hapo, kuna mtu anaitwa Sholo Mwamba kule na wewe unaita Mwamba, yani zile Mwamba zinakuwa kama zinafuatana hapo.
Hamna, kila mtu ana makali yake. Mwamba kama Mwamba, Mwamba Geu. Mimi ndo kama hivyo Cheba Mwamba, Lokelo. Ya, ipo hivyo yani.
Wanangu nyinyi mnakubaliana kabisa kwamba Cheba nini kwanza ile kujipa Cheba Mwamba nini ile safi.
Safi tu bwana.
Safi uongo.
Yeah.
Sasa wanangu, hii hapa ni Kijiwe Namba TBC2 na tuko hapa tumepoa netu kijiweni na nini? Ya time hii hapa sasa ni time yenu wanangu. Mimi nataka nyinyi muanze kuuliza maswali kwa mwanenu Cheba kwa sababu mnaona mziki wake, mnaona game yake inavyoenda, umeona bwana. Sasa maswali yanatoka kwenu sasa hivi wanangu. Mnataka kuuliza swali hapo chap chap nini? Cheba yuko hapa mwanenu, tinga namba 1 kwa vijana ndio hilo hapo linadondosha Kijiwe Namba. Mwenye swali nataka kuuliza swali kwa Cheba hapo.
Unaje game yake mwenyewe?
Game yake anaonaje au vipi?
Anaionaje game yake?
Cheba hapo mwanangu, unaonaje game yako mwanangu hapo hapo?
Game ndo hivyo mapambano, hakuna game iliyokuwa rahisi yani. Yeah. Changamoto zipo, sema kawaida tu.
Changamoto zipo.
Yeah.
Kama zipi sasa hizo changamoto mzee wangu? Sasa ndo mwamba akauliza bwana inakuwaje hapa sasa changamoto hizo nataka wazijue raia.
Nataka tujue changamoto.
Hamna kazi ya kusema labda nimefanikiwa na kukosa changamoto. Kila kazi ina changamoto yake, yani ipo hivyo.
Kama zipi hizo changamoto mzee?
Ndo kama hivyo management. Yeah, sababu mimi sina management, nina support tu ambao ya watu ambao wananisupport. Kwa hiyo nikipata management nina uwezo wa kufika mbali zaidi ya mziki wangu.
Anaweza nikasema hata kwenye mambo ya video, yani changamoto kama ndo kwenye video, vikwazo vyake ni video vipi, yani unatoa yani kwa mkupua yani au ndo zile.
Umeona sasa mwanangu Cheba, umeulizwa hapo sasa video yani ile unatoa toa vipi yani, si unajua?
Video ndo kama hivyo yani management, yaani ningekuwa na management ningekuwa naachia tu video. Kwa hiyo changamoto ipo kwenye management, yani nikipata management ambayo ilikuwa vizuri inaweza kupush kazi zangu basi ndo hivyo.
Bana mwanetu anazungumzia tu swala ni changamoto kwenye pesa, hususa sana watu wa kuwekeza na nini, au wanaye ambao mnamtazama kwa time hapo kupitia kijiwe namba ya TBC2 au vipi bana. Mchizi anataka support ya kuweka tu mikono pale, alafu wale wanakuwa wanatisha ile kinoma noma. Yeye anataka kuachia kazi nyingi sana Tanzania waendelee kumuona na kumuelewa, kuona kwamba Cheba mwamba na mwamba haipotezi, mwamba haiharibu, au sio bana? Wanangu upande wa pili kwa upande wa kushoto, Cheba tusaidie kuwapa wanangu huko. Tutishe hapo mwanangu, inakuwaje? Hapo wenyewe kama nani unaenda mzee? Emmanuel au vipi bwana? Kama waji na hapo au sio? Nakubali mwanangu. Tia swali kwa mwanao Cheba hapo sasa.
Mimi kikubwa bwana, mimi sina swali. Nataka kitu kimoja tu. Mjomba wangu hapa yani apige hatua kubwa. Najua maswali mengi ashauliza sana mwenyewe anajibu mwenyewe. Mimi nachompa kitu kimoja, ni msanii mzuri. Cha kuzingatia yenyewe aende na muda yani.
Sasa umesikia mzee wangu, muda ndio ukimbizane nao sasa mwanangu.
Mimi sina maswali mengi kwa mdogo wangu kwa sababu kazi zake nazijua. Sema changamoto tu ni mitaa. Na watu tu wa kumsupport kwa upande wa hela ndo Lakini mdogo wangu muziki anauweza.
hakuna.
Ikipatikana watu wa kumsupport, mimi naamini anatoboa.
Mtanzania ambaye anaweza akaenda kwa mara ya kwanza na kutazama temu hii hapa, si ndio bana?
Yeah.
Anataka ajue kidogo sasa kuhusiana na wewe hapo umeanzaje game yani, umeanzaje game mpaka ukajua okay, mimi huku ndo kwangu huku.
Game kitambo. Kuzungumzia kuhusu game, game kitambo. Wapo ambao wanaliita ma legend, wanajiita ma legend kwenye game, lakini ukizungumzia legend mwenyewe kwenye game nipo yani.
Legend mwenyewe upo.
Yeah.
Sasa ndo ukiangalia yani kinamna gani namba zenyewe hazionyeshi pale YouTube pale, namba chache mzee.
Namba ndo kama hivyo sasa, changamoto ndo kama vitu hivyo yani management. Laiti ningekuwa na management ambayo ina push kazi zangu ningesogea, ningepiga hatua.
Au vipi?
Yeah.
Bana, hii ni mchape ya TBC2 kutoka Kijiwe Namba, au sio bana? Tupo Kiwalani huku. Unaweza ukapagawa ukajua Kiwalani ipo Temeke mzee, lakini Kiwalani ipo Ilala. Lakini sasa nikwambieni kwamba huu ni muda wa kuvuta upepo navuta pumzi, alafu tukirudi na kuja kumalizana na mchape, kuja kufungua kabali. Baada ya hapo ni tatu za uswazi na kuja ushubwada, au sio bana? Usitoke. Mimi naitwa Sleazy Tumaika, napatikana TBC2, au sio bana? Ukitufuata pale TBC2 online Instagram na kukomendesha kinoma noma, au sio bana? Lakini kila siku ya Jumamosi ndio pindi linadondoka hapo kwenye tinga lako namba 1 kwa vijana, au sio bana? Usitoke. Mwambie yule mchizi mpenda misosi amekufa kwa shibe.
Moto, moto, moto. Aje babwa baba alaida ajeje. Nimempenda mwenyewe ndo chaguo langu mie, eti wanasema nadanga, nimempenda mwenyewe, eti mimi na yeye hatuendani, nimempenda mwenyewe. Haitana VVU, nimempenda mwenyewe, na cheni nakufa naye, mimi nakufa naye, kwa hiyo si bora mniache, mniache, kwa hiyo si bora mniache. Wakae wakijua mimi nipo na yeye, maneno maneno wanaongea wenyewe, mi kwake sisiki, sio ni chochoro, chochea kunikoleza penzi moto, pekee umeniweza so kitoto, Wikendi papendeza toke mtoko, twakomeshe wambea wache tantalila, wapunguze maneno wapunguze hasira, na cheni nakufa naye, mimi nakufa naye, kwa hiyo si bora mniache, mniache. Eti umeniroga, umenenda kwa mganga, wanaongea wanabwata, eti umenibali mbwata. Mi hata sijuti mikuwa na yeye, niende Kibiti tarudi mwenyewe. Umebarikiwa, siumize nafsi, soshevu tabia, yuno mwendo kasi, usintielesi sije nitia mikosi, ongeza ufundi, ongeza ujuzi, nipe nilewe. Na cheni nakufa naye, mimi nakufa naye, kwa hiyo si bora mniache. Mie kuachana naye, kugombana naye, oho, kakufundishana hiyo michezo, kakufundisha nani nani hiyo michezo, onesha unavyochezaga kama chura, wapo shika chini kama sinula we, onesha unavyochezaga kama chura, wapo shika chini kashishi baby we, oneshe msingi kiuno, achia moja, twende sawa, twende hapo hapo, twende twende hapo hapo, twende hai mama, twende umo hai mama, sijui anacheza vipi, sijui anacheza vipi, cheche ai aje bamwa baba anisalimie meneja mituno ile leshe anakubaliana na wewe Kilombo, mtu hatari hatari na Agredo mtumbani Amacho superstar Ilala Bungoni ando mambo yanapokwendaga da Adula Mkosha Asha.
Oya, wewe ambaye unafungua temu hapa tinga lako namba uno kwa vijana, hii ni TBC2 ya kijanja zaidi na hii ni kijiwe namba ose bwana. Nimeondoka moja kwa moja Kiwalani kwa mwanangu Cheba Mwamba, yuko na familia yake, tumekaa kijiweni kama hivi. Ukiona tu sura ya midfield ya mtaa na kuona jua nawakilisha mitaa. Mwanangu, hebu sasa wewe kwa mtazamo wako game, ukiachana kwa upande wako game ya muziki wa Singeli kwa sasa hivi wewe unaionaje?
Mimi naona game nyepesi.
Kwa nini unaona game nyepesi?
Game yani game ipo vipi? Sababu ukitoa kitu kizuri, kitu kizuri kinasikilizika. Hakuna mtu kusema yeye game ndo yeye anaiweza peke yake, hakuna kitu hicho. Kwa ukitoa kitu kizuri, watu wanakusupport, kinaenda.
Yupi ambaye unaona yule pale yule. Yule pale yule maji. Unajua zile. Afu yule pale nafasi yangu ndo anayo yeye yule.
Hamna, mimi kwa mimi yani mimi kama mimi. Sijaona, sema wapo watu ambao wanayaweza lakini mimi bado sijaona.
Au vipi?
Kusema ile bado.
Wakiyapima nini ile safi?
Yani ipo hivyo.
Bato bato nini ile mbio mbio.
Yeah.
Bana, hii ni mchape ilikuwa, lakini pia ni time ya kwenda kufungua kabari, alafu pia kufuata na tatu za uswazi pamoja na ushubwada au sio bana? Usitoke. Mimi naitwa Slizi Tumeka, kijiwe namba ya TBC2 online au sio bana? Hii ni time ya kwenda kwenye kabari, tuvute kidogo pumzi, mapafu yapate kuhema na nini vitu kaa hivyo, tusichoshane au sio bana? Check na sisi hapo hapo.
Diblo one touch.
Mama uomshati, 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 uomshati wa raki. Mama uomshati, uomshati, uomshati wa raki. Mama uomshati, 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 uomshati wa raki. Siwezi kutoka bila mshati, unanipa confidence nikiwa kwenye party. Huo mshati wa raki unanipa confidence, huo mshati wa raki hata nikiwa kwenye basi. Huo mshati, umshati, umshati, wanangu wanauelewa umshati, jamani hata kwa masela umshati, huo mshati, huo mshati, huo mshati wa raki.
Masela wanaupenda huu wangu mshati, bodaboda wanauelewa huu wangu mshati, wauni wanautamani nikipita mitaani wanaulizana nimenunua bei gani, nami si wajibu wasilani. Jamani, na shati langu kauka kuvae machisi, na shati langu kauka kuvae wadada, na shati langu kauka kuvae, nasema na shati langu kauka kuvae. Umshati umshati umshati, wanangu wanauelewa umshati, jamani hata kwa masela umshati, umshati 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 wa raki, masela wanaupenda wangu mshati, bodaboda wanauelewa wangu mshati. Wewe nangu hapa unaambiwa ula ula msamba mbele ya miaka mingi hatujafirimba ulembe. Wewe mama Tony lile msalimia DJ Malota, mwambie Diblo one touch. Sasa hapa tunaenukisha. Amsha popo umo. Twende niloge siloge, jamani siloge, niloge siloge, jamani siloge, mwenzenu Diamond mchumba wake kumbe Zuchu. Mama niloge siloge, jamani siloge, niloge siloge, mwenzenu siloge, mwenzenu Nandi mchumba wake Bilinasi. Niloge siloge, mwenzenu siloge, niloge siloge, mwanangu siloge, mwenzenu Paula mchumba wake Leivani. Leo ndio leo leo, leo ndio leo leo, leo ndio leo leo, leo ndio leo leo. Kalewa mbwi mbwi mbwi, kalewa mbwi mbwi mbwi, kalewa mbwi mbwi mbwi, kalewa mbwi mbwi mbwi. Anaitwa Chitemo the Boss. Wewe nakubali wanangu, tunacheza wote watoto wa Mbagala, watoto wa Kinondoni sijasikia umo. Diblo one touch. Msalimie baba la baba Malota, Malota ichezeshe baba. Watoto wa baya 50 munachezaje wewe?
Tunafungua kabali na hii ni time ya kabali sasa, ndo time yenyewe nzito kabisa, kwa sababu wanaye kwenye mchapi ameshindwa kupiga maswali mengi, au sio bwana? Tumevutana vutana hapa na pale na nini vitu kama hivyo. Mzangu, tuanzie hapa. Tunaona kazi unatoa, lakini kazi ni kwanza tunaweza kusema kwamba katika mziki wa Singeli ni chache kwa upande wako, na game ni ngumu na ushindani. Umeona bwana?
Yeah.
Na umezungumza changamoto ndio hivyo, umeona. Lakini plani zako sasa kwa sasa hivi, umeona bwana, nataka umeachia na kufa naye, kuna gomba lingine umeliachia. Plani zako sasa hivi zikoje?
Plani zangu yani hapo usuni tu, kuna kazi zipo kibao ambazo zinakuja, yeah.
Sasa ukimwambia Suni Mtanzania anaweza asikuelewe. Anajua tu Suni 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 Suni, unajua Suni kikaa inakaa yani hata mwaka ikawa Suni.
Suni
Unajua zile?
hamna. Yaani suni kusema kwa sisi yani Waswahili ndio tunasema suni, yani maana yake ni karibu tu. Yaani karibu tu tunaponaachia kazi.
Sasa ndio hiyo karibu, unajua mtu akwambia hivi karibuni. Yaani ile hivi karibuni inaweza kakata mwaka mzima, si bado hivi karibuni?
Yeah. Hamna, mipango tu.
Mipango au vipi?
Sababu kila kitu kinaenda kwa mipango. Yeah.
Katika kazi zako collab hazipatikani. Shida ni nini?
Kolabo ndo hivyo. Tunajua mtu mwingine akishakuwa kwenye level fulani hivi ukimwambia masuala ya kolabo anakuona kama wewe kawaida. Kwa ndo ipo. Yani changamoto ndo hivyo, muhimu ni management tu.
Wewe msanii gani ulimfuata ukamwambia bwana mimi nataka collab na wewe afu akakuletea mituno?
Wapo kibao.
Sasa si ndio tuambie na wenyewe wajione mbaya.
Wapo, hamna. Mimi kwangu mimi nakuwa yani naona kama sio vizuri yani kumtaja mtu kumwambia kwamba ili yani ndio ipo hivyo yani.
Kama wangapi hivi?
Wapo kibao tu ambao tushawafuata.
Kama wangapi ushawafuata? Wewe ukisema kibao 10 wengi.
Wapo kama wanne hivi.
Au wakubwa wako pale juu pale.
Management ndio hivyo yani.
Au vipi?
Yeah.
Lakini Meja si ndugu yetu yule, Cledo anaishi naye tu safi.
Ya, ndio.
Sasa kwa nini tusipate collab? Mbona na bless watoto wa huko nini ile safi kampa collab D Voice amekuwa mkubwa.
Ndo maana kwambia vipi kuhusu yani nyuma, yani zipo kazi kibambo zinakuja ni kama surprise yani na wasanii wakubwa tu yani.
Kama msanii mkubwa kama Meja, kama nani, kama Sholo.
Ya, zipo yani kazi hizo.
Tayari uongo.
Ya.
Unaposema kwamba una management lakini kwenye kazi zako unataja Mituno Laida na nini na nini, umeona zile. Yeye anasimama kama nani bwana Mituno?
Ya. Laida kama Laida, Cheche anasimama kama DJ wangu. Credo kama Credo anasimama kama director. Ukizungumzia Kilombo mtu hatari anasimama kama tuseme support, yani kama mtu wangu wa IT kuhusu masuala ya kuposti kazi zangu mtandaoni na anasimama yeye. Mituno nilikuwa nafanya naye kazi, umeona tukaenda hatua tulipiga hatua. Sema ndio hivyo mambo mengi yani. Ya, mambo mengi sababu mtu kishaanza kumiliki wasanii zaidi ya 4 5 ndio nakuwa ndio ipo hivyo yani.
Yeye ana wasanii wangapi sasa Mituno?
Wasanii tulikopo karibu 5 hivi.
Wewe nani na nani?
Nilikuwa mimi na wengine kibao mwisho
Sasa si ndio tuambie sasa sisi bwana, si ndio tuambie
wapo, nilikuwa mimi Six Galinya, Kishi, Kishi Stopa ya.
Kishi Stopa.
Muona bwana alikuwa na Midabo.
Ndio Midabo kila.
Ya, ndio tulikuwa hao.
Kwa hiyo mwisho wa siku kaondoka na wangapi sasa?
Hadi sasa hivi hana msanii kusema kweli.
Wote wamechimba. Bana, kama unamkumbuka Six Galinya utakuwa hauko mbali sana na mziki wa Singeli, lakini pia ukimsikiza Kishi Stopa unakuwa hauko mbali sana na mziki wa Singeli. Hii ni kabali ya Kijiwe Namba, mimi naitwa Sleazy Hitmaker. Bana, sasa tu kazi zinaenda kama unavyoona, lakini unavyosema kwamba mwenyewe hivi soon tutegemee kukuona wapi baada ya miaka 5 bwana Cheba?
So baada ya miaka 5, baada ya miaka 2 mbele tu.
Miaka 2 mbele. Kwa nini unatuambia baada ya miaka 2?
Yeah.
Sababu sisi tunajua mziki wa Singeli yani upo speed, lakini watu wake wenyewe wapo slow.
Ndio unakuta ndo kama hivyo, wengine wakishapata majina kwa wanalizika. Yeah. Na kuna wengine ndo automatically ndo hivyo hayawezi yani.
Kwa hiyo hapo yani miaka
Hayawezi, sema ndo hivyo tu.
Kwa nini hawayawezi? Unasema hayawezi, sasa hapo unajipa miaka 2.
Kwangu mimi naona kawaida. Sema mimi changamoto yangu ndo ipo hapo tu, management. Kama napata management ambayo iko sahihi ndo itajua sasa kama mimi na uwezo gani. Kipaji ninacho na najiamini yani.
Na unajiamini.
Yeah.
Bana, mimi nataka umuoneshe Mtanzania akusikie na kukutazama hicho kipaji ulicho nacho. Sisi tunataka tuchapie hapa. Sisi tutatupigia bakola, sisi tutatupigia laza, sisi tutatupigia michano. Hii ni kabali ya Kijiwe Namba TBC2. Mzee wangu, hebu tupe sasa kwanza tuone kweli Mtanzania akikutazama anaona yaliyomo yamo.
Ona mama Isa imepoteza majira, kambali na wapoteza maboya, mila makabila, mimgoni asilia, we mzalamu hujafunzwa mila, nyota mbovu sijui lini tang'aa, nipeperushe bendera Tanzania Afrika, Tanzania Afrika mama. Ipo hivyo.
Hapo uongo, uongo.
Yeah.
Bana, mimi nataka sasa unichapie noti, maana monge moja la goma ambalo HQ pale wanalisikizaga sana, na super editor wangu Mukasa Bernard Baba Abi, yeye kila asubuhi ikifika lazima tu afunguke nalo hilo hapo. Bana Mukasa, kama alivyosema kwamba lazima tu tukutane na mchizi na tumekutana naye. Mzee wangu, sio nataka tutazame tusikie noti sasa. Mtanzania kule kutazama aone sasa kwa nini noti haikufanyiwa video? Tutarudi pale pale, tupige kwanza chapo hilo.
Ona mama, hami inaitwa noti mie, hami inaitwa hela, mimi napendwa na watu mie, mbona mama wafanya kazi wananitafuta mie, madada na danka kisa mie, vibaka na kaba mie, hawezi kuishi bila mie, hami inaitwa noti mie, hami inaitwa hela, mimi napendwa na watu mie, wanitafuta usiku na mchana, wengine wakinipata na nitumia vibaya, shuleni wanasoma nipate mi, kwa mangi kwanza uendi bila mi, dunia nzima kuna soni jua mi, naumiza kichwa na changanya akili, samaki mkunja ngali mbichi fumbo hili, nyemvua najua nitafute sha kuadili.
Wananitumia vibaya. Wanasoma wanipate mi uendi bila mi dunia nzima wananijua mi za vichwa na changanya akili samaki mkunja ngali mbichi fumbo hili mnimbua najua nitafute kuadili.
Alo kwanza naongea na nani?
Alo, kwanza naongea na nani?
We namba nayopigia kwenye simu yangu ngeni, kwenye simu yangu ngeni.
Simu yangu ngeni. Nilisema asifanya kazi na asili. Bana, huyo anaitwa Cheba Mwamba kama umemsikia, hilo ni goma ambalo halikuwahi kufanyiwa chupa. Kwa nini noti haikupigwa chupa na meneja alikuwepo?
Amna, pakati kidogo ulikuwa kama kuna tumepotezana potezana kutokana ndo kama hivyo, kila mtu anaforce upande wake.
Au sio?
Kwenye swala hilo hilo la video naona kwambia soon tu, yani video zipo na kazi zipo zinakuja.
Video kama ngapi vitu zitegemee?
Kuna video kama 4 hivi.
Yeah.
Video kama ni zipo tayari yani hizo.
Zipo tayari ya.
Hizo ba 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 ba. Afu nasikilizia.
Yeah, ndio.
Kwenye kurekodi huwa unachukua muda gani kwenye kurekodi kazi zako?
Kurekodi ndo kama hivyo, yani changamoto ndo zipo ndo kama hivyo, kama zinapatikana studio fresh.
Kamanga si safi pale au kwa Kamanga vipi pale?
Amna studio anabidi uwe sehemu tofauti tofauti.
Tofauti tofauti, uongo. Ushachoka laza moja.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo sasa hivi plani zako unataka producer wa namna gani katika kazi zako sasa hivi? Au producer yupi unamfikiria bwana, producer fulani Kamanga shapiga naye midundo mingi sana, lakini sasa hivi bwana producer fulani mimi ndo nawataka sasa hivi.
Wapo kama kina Miseni wanafanya kazi nzuri, kama ndo wao tunasikia kina Kenny. Yeah.
Kenny hujawahi kumgusa sababu kuna mwanao bwana Beni Melody nilikutana naye bwana, anakuambia bwana, sasa niliongea na DJ wangu anaenda kupiga au kuna huku nini tufanye kazi na Kenny, anakuambia eti Kenny anarekodi ngoma kwa shilingi 20,000. Usije ukadondoka nawe studio kaenda kwa shilingi 20,000 mzee wangu. Maana yake ukisikiza ngoma ambayo imerekodiwa na alitaka kupoteza mshikaji. Wewe kama Kenny au kama Mensen unamsema, unajua zile. Wewe unaweza kusema kwamba mimi sasa bwana nimejipiga sina management bwana, wewe bwana Kenny, bwana brother Mensen, mimi bwana nina hii hapa bwana, wewe unaweza kaandaa kama mia ngapi hivi?
Kwa mimi kwa haraka haraka kwa sasa hivi siwezi nikasema labda ni mimi tu, hata na support yenyewe nilokuwa nayo sio kama ile kubwa. Ndio ipo hivyo, lakini kama atapatikana mtu ambao kunifikisha pale naweza nikafanya kazi. Ndio maana nikazungumzia upande wangu management ndio changamoto ni kwa upande wangu ya.
Au vipi? Changamoto ya video ya Nakufa Naye, ukutana na changamoto ipi katika ile chupa?
Changamoto nyingi. Changamoto kibao zilikuwepo.
Kama zipi? Sasa Mtanzania anataka ajue bwana ili
Sababu ukiangalia watu wengine wametoka mbali, ya wengine wametokea Tabata, ndio kama hivyo masuala ya usafiri hadi kuja huku, sababu video tulishutia huku huku mtaani.
wapi kama?
Ya upande wa usafiri ndio kama hivyo kwenye masuala hivi, yani ndio ipo hivyo, yani director baba wewe umekosea hivi, fanya hivi. Kwa changamoto hizi zipo, zilikopo kibao tu changamoto.
Au sio?
Yeah.
Sasa hivi umemwambia Mtanzania unakuja, si ndio?
Yeah.
Na wewe umewapa baada ya miaka miwili. Lakini watu wana kawaida kwa wakitoboa tu, yani Watanzania wengi sana wanachukia hicho, na nishaipita kwenye vijiwe vingi sana ambavyo Watanzania wanalalamika, yani wanangu kule mtaani wanalalamika bwana Slizi bwana, watu wakishatoboa tu wanakuwa ndio ile basi, yani mtaani kwetu huku ndio ile zii, watu wanakimbia hawarudi tena, hamna support ile inayopatikana kutoka kwao. Wewe sasa umejipangaje katika baada ya miaka miwili unakuwa unasema mwenyewe ushakuwa kule mtaa wako, sasa utaubebaje mzee?
Mimi ndo kama hivi siwezi nikautupa mtaa wangu. Ndo kama hivi.
Watu wanasemaga hivyo hivyo bwana Cheba bwana. Watu wanasemaga hivyo hivyo, siwezi kuutupa.
Kama yani ingekuwa kama utupa mtaa wangu ilikuwa ni kitambo, sababu kuna hatua fulani nilikuwa nishaipiga tayari kwenye game ya Singeli. Sema ndo kutokana na matatizo tu nilikuwa naumwa ni kifupi.
Uliumwa nini mzee?
Yeah. Ndio hivyo kwenye changamoto muziki wetu si unajua watoto wengine hawaendi kama tunavyoenda sisi.
Au vipi?
Yeah.
Watu wakapita mlango wa nyuma.
Wakapita mlango wa nyuma ndo kama hivyo.
Bana, hii ni Kijiwe Namba TBC2 na hii ni Kabale, au sio bana? Kwa sababu tem kama anakimbia kimbia na nini, ambapo unatazama tenga lako, mwambie mwanao kwamba Kijiwe Namba pindi la mtaa ambalo linawakilishwa na midfield ya mtaa Slizi Tumeka yuko hapa kupitia TBC2, au sio bana? Hii ni time ya break, tukirudi na kuchapana kabali za mwisho, alafu na kufungua tatu za uswazi, kwa sababu watu kila siku wanachagua migoma mipya tu ya kwao ambao wanaikubali, au sio bana? Usitoke, kaa na sisi. Hii ni time ya Kabale, tunataka tumalizane na Cheba kwenye Kabale, lakini pia tutaenda tatu za uswazi. Mzee wangu, tumezungumza sana kwenye changamoto. Sasa tunataka tuzungumze mafanikio ya mziki wako na wewe kwa ujumla. Yaani kwa ulipoanza mpaka sasa hivi unajiona wewe umefika wapi?
Hatua nimepiga.
Sasa ndio nataka tuambie bwana, hatua ilitoka hapa ilikuja pale ilikuja pale.
Hatua na hadi sasa hivi mtaani ndo kama hivyo nimerekebisha mtaani kwangu.
Umerekebisha yani leo umejenga au
Yeah. Sija nyumba bado haijaisha. Sema nimepiga floor, nimeweka bati mtaani kwangu. Yeah, ndo ipo hivyo na kuna nyumba nyingine ipo.
Wasanii bwana akishaanza kujenga tu atakwambia mimi nataka kuoa bwana. Kwa hiyo inawezekana moja ya mafanikio ambayo unatarajia huko mbele uchukue hata jiko likiendani pale.
Kwa kuoa bado, bado sana.
Bado sana. Watu wanaoa huko akina Billnass unajua watu wanaoa tu huko ujue huko.
Bado. Ndo nakwambia yani kama uzungumzia kama Billnass malengo yani malengo yake yenyewe yashafikia hivyo ndo maana unakuta ile.
Shega au vipi?
Yeah.
Ukiachana na kujenga, kitu gani kingine ambacho umekiona umekipata kwenye muziki wako?
Mziki umenipa kujuana na watu sehemu kibao. Kujuana na watu ndo kama hivyo. Sababu ukishakuwa brand, yani kuna sehemu hata ukiingia hivi, yani kuna vitu fulani na kuna urahisi fulani wa kuvipata.
Au vipi?
Umeona bwana, ya ndio ipo hivyo.
Kwa brand mtano amekujua na respect umejenga, si ndio? Au umejenga hapo nyumba kama vyumba vingapi mzee wangu?
Nyumba ina vyumba kama vitatu hivi.
Sasa kumbe mziki unalipa kabisa rafiki yangu, wewe unakuwa unachelewa wapi? Nyumba vyumba vitatu unajua mjini kubwa kabisa.
Sasa si ndo kama hivyo matatizo ndo tuna changamoto ndo kama hivyo, umekuta tumepotea kwenye game.
Lakini wale kupiga cha buku jela au cha bibi cha shilingi ngapi mzee wangu?
Mimi hata sijui cha shilingi ngapi.
Au vipi? Oh, askari wangu wewe, mtu ukiona labda amekuzingua, ni kama hivi mwanao Cheba ndo kama amesizi. Unajua zile ngoma haziendi. Unajua zile. Wewe utachukua hatua gani kwanza?
Mimi kama mimi. Naona mwanangu yeye ndo kazingua au watu wamezingua.
Watu si ndo kama hivyo wanasema kwamba matatizo na nini, watu walipita mlango wa nyuma, si unajua? Wewe kama wewe unaelewaje kwanza hapo?
Kupita mlango wa nyuma? Yaani watu wameleta michezo kiuswahili yani.
Uswahili au vipi? Sasa mwana ndo kashasizi bu vile pale. Wewe unapambana kwenye kazi zake. Ungamsupport vipi katika hilo ile watu mapema tu Tanzania ile ngai ngai?
Maombi tu. Dua, dua nitamfanyia dua nyingi mwanangu ili mradi arudi kwenye game.
Ulitekeleza hilo jambo lakini mzee wangu?
Nimetekeleza, ndio maana unamuona mwanangu hapo. Dua zetu nazo zinachangia.
Bwana washikaji nao pia wanatoa dua. Wanangu huko katika mziki wa Cheba na mafanikio yake ni sahihi au sio sahihi?
Naweza kusema sahihi na naweza kusema sio sahihi.
Kwa nini sio sahihi? Tuanzie kwenye sio sahihi.
Kutokana na yeye mwenyewe kashakuelezea vipengele fulani hivi ambavyo akavikosa. Unajua katika maisha lazima itakuwa mziki sio sahihi. Na ukivipata inakuwa ni sahihi pia. Kitu kama hivyo.
Na ikiwa sahihi?
Ikiwa sahihi si ndio kama hivyo, mjomba ile kafanikiwa kidogo kajenga hata mjengo wake mwenyewe wa kutulia. Hiyo ni sahihi pia.
Mwanangu huko wewe katika mafanikio ya mziki wa Cheba sasa hapo mwanangu au vipi? Alipopiga mpaka hapa alipofika, mafanikio yake yanaendana na mziki wake au iko vipi hapo?
Mafanikio yake bado kuendana na mziki wake. Bado.
Kwa nini bado unasema kwa nini yani hapo? Kwa nini bado mzee?
Kwa bado mimi nataka mdogo wangu afike malengo kabisa yale ya juu kama aliofika wengine, sio nyumba mitatu, inaonekana na gari.
Sasa watu mjini unajua mjini watu wana gari afu wamepanga mzee wangu. Bora yeye amejenga sasa. Wapo wanatokea huko kutemeke temeke huko, huko Kiwalani, lakini mjini ile hawana nyumba, wamepanga mzee wangu.
Au kama hao, lakini kwa mdogo wangu mimi naamini kama akifika mafanikio tunahitaji sisi watoto wa mtaani kwake. Basi vitu vingi atavimiliki.
Au vipi? Cheba, chukua mic mwanangu. Hii ni Kijiwe namba TBC2 au sio bwana? Hii ni habari na niko na Cheba. Na tumalizane naye hapa mwanangu. Swala la familia vipi mzee wangu?
Familia naishi nao wote, baba, mama.
Umewa bless pale bwana, tukae hapa nini ile.
Yeah.
Tumereplace safi au vipi?
Yeah.
Sasa Mtanzania ambaye anakutazama anataka ajue sasa Cheba wazazi wake, umeona chimbuko lake ni wapi?
Chimbuko labda
yani wewe sasa asili unapotokea, yani unajua wengi wanajua muziki wa Singeli watu ni watu wa pwani tu sana sana, unajua zile. Sasa nataka ajue Cheba bwana katoka wapi? Anaweza kakavamia tu kama alivyovamia Dada Snura kwenye muziki kutoka Moshi mpaka Dar es Salaam.
Mimi bwana mzaliwa wa Dar hapa hapa Dar es Salaam. Sema kabila langu Mngoni.
Wewe Ngoni.
Mngoni, baba mama wote wa Ngoni.
Yani wewe hujataka kuchanganya bana, hii ni ilikuwa kabali au sio bwana? Tunaenda zaidi kwenye tatu za uswazi kwa sababu hatuna tena kupoteza, lakini wewe ambaye umechelewa kutazama basi wae tena siku ya Ijumaa na Jumanne, marudio muda wa saa 5 kamili Ijumaa, lakini saa 6 mchana siku ya Jumanne au sio bana? Hii ni Kijiwe namba TBC2. Mimi naitwa Slizi Maker. Ukinifuata pale Instagram utakuwa ile kinoma noma, lakini ukiniita midfield ya mtaa unakuwa hujakosea. Tunaendelea kwenye tatu za uswazi, tukirudi kuja kufungua ushubwada, tuja kujua kwamba huku wenzetu wanetu huku Kiwalani na bana pande za Ilala wana michonzo gani ambayo inatokea, ushubwada gani ambao upo huku, misemo, changamoto zipi ambazo zinapatikana Kiwalani huku pande za Ilala au sio bana? Hili ni jiji la Ilala. Mimi naitwa Slizi Maker, Kijiwe namba TBC2.
Kwa majina naitwa Adina Habasi Ali au kwa jina maarufu Dina. Nilikuwa naomba jina na nyimbo ya Singeli ya Divoice.
Oh,
JM.
Oh,
Ya gari mapenzi hayana mwenyewe, wewe ukishuka bandari mwenzako anapanda kawe. Siku hizi mapenzi hatari, yatakuja yakuue kama hauna salali wala usijisumbue wewe. Haya, maana unajikuta unayempenda na wake anapendana naye, na huyo wake na wake anaendana naye, ndio unakuta mapenzi yanitoka nikae, yani kwani kuachana shingapi? Kuachana bei gani? Kwani kuachana shingapi? Kuachana bei gani? Kwani kuachana shingapi wewe? Kuachwa bei gani? Kwani kuachana shingapi wewe? Kuachwa bei gani? Na ujinga wa mapenzi unagalamia, alafu anakula mandela, yani unamwaga vichenji, unajisumbua alafu wala upendwi, unajikuta unajisumbua wewe, yani unaungua najua bure. Mkigombana kidogo, meseji kibao kwa ex wake, mala kutete una kichogo, ibuku mbili so shida zake, yani kitandani kama gogo, yani we kijuso so type yake. Kwani kuachana shingapi? Kuachana bei gani? Kwani kuachana shingapi? Kuachana bei gani? Kwani kuachana shingapi wewe? Kuachwa bei gani? Kwani kuachana shingapi wewe? Yeah, Baba, I'm London boy. It's D-Voice Jimmy. I will be the boss. Msalimia Jimani Blind, man the boss. But the Will Maz, Selejo. I will manager boy. Msalimia boss Max. Wapi wanangu Kepuzola. Boss Msuba. I will manager doze doze doze. Mzura kacha. Kila. Kwani kuachana shingapi?
Kwa jina naitwa Sia Chamusi, naomba nyimbo ya Senekta Kilaka, tatizo sio kushare. Naangalia Kijiwe Namba ya TBC2.
J Stereo. Ya matatizo sio kushare. Oh jamani sio kushare. Huyo ninaishare naye mwenyewe hajanizidi. Kwanza ninaishare naye tatizo hakuna alichonizidi. Huyo ninaishare naye mwenyewe hajanizidi mimi. Kwanza ninaishare naye tatizo hakuna alichonizidi. Nasema taisoma namba, nami mwenyewe nimejipanga, hata aende kwa mganga, nami mwenyewe nimejipanga. Kwanza napendwa mimi, tena najiamini, mwenzake napendwa mimi, tena najiamini. Ya matatizo siyo kushare, oh jamani siyo kushare. Huyo ninaeshea naye mwenyewe hajanizidi. Kwanza ninaeshea naye tatizo hakuna alichonizidi. Huyo ninaeshea naye mwenyewe hajanizidi mimi. Kwanza ninaeshea naye tatizo hakuna alichonizidi. Nasoko kiwaona waite oh, aje.
Chula, wechezesha chula, chula mama chula, we nionyeshe chula, achula mama chula, wechezesha chula, achula mama chula, we nionyeshe chula, dada chula mama chula, wechezesha chula, achula mama chula, we nionyeshe chula, kwanza nionyeshe majabu, we yako majabu, dada nionyeshe majabu, we yako majabu, dada nionyeshe majabu, we yako majabu, kwanza una akili wewe, una akili kaka, kweli una akili wewe, una akili kaka, sa unashindana na ulipotoka, una akili wewe, unashindana na ulipotoka, una akili wewe, unashindana na ulipotoka, una akili wewe, unashindana na ulipotoka, una akili kwanza. Tatizo sio kushare, oh jamani, sio kushare, huyo ninaeshea naye mwenyewe hajanizidi. Kwanza ninaeshea naye, tatizo hakuna alichonizidi. Huyo ninaeshea naye mwenyewe hajanizidi mimi. Kwanza ninaeshea naye, tatizo hakuna alichonizidi. Kwanza mwanangu miuno ya Fally Ipupa yo, chezesha miuno ya Fally Ipupa yo, anionyeshe miuno ya Fally Ipupa yo, achezesha miuno ya Fally Ipupa. Aya miuno, miuno, nyonga bado miuno, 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 chezesha bado miuno, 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 nyonga bado miuno, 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 chezesha bado miuno. Aseneta pa we soja awasalimie watoto wa Brazili, anakubaliana na wewe mwanangu Mano. Aseneta kila kapa we Queen Momo.
Kwa jina naitwa Stella Emmanuel Yaule. Naomba wimbo wa Cheba Mwamba. Naangalia Kijiwe Namba ya TBC2.
Alaida atie atie babwa baba. Oho. Nikaanza wacha nyumbani Santiago Bernabeu, apalikuja jana nikalewa sana mdogo mdogo mpaka Kisuma ba yalikuja kutoka na kibaba nikaparakana mpaka Buriaga, apalikuja akaja na kibaba kacheza sana tupogo mixa mwendo magogo mama. Boya leo sio ya jana, sio ya jana, we mapenzi kidaisha mama, yanaumiza ya pai mama, hakweli mapenzi kilaisa mama, yanaumiza ya pai mama. Mi bado namtafuta, mi bado namtafutaga, mi bado sijamona, mi bado sijamona mama, mi bado sijamona mama, mi bado sijamona mama. Mi nasikia mtu viwanja klabu yeye anakwendaga, mi nasikia mtu viwanja klabu yeye anakwendaga. Nikarudi uwanja nyumbani Santiago Bernabeu, hapalikuja alafu anakulizia kacheza sana baikoko mixa kanywa vito. Kuna klabu nyingine siku hizi anakwendaga, klabu nyingine siku hizi anakwendaga. Ability unalewa siku hizi unakunywa mama, Welaida unalewaga siku hizi unakunywa mama, meneja mituno unalewa siku hizi unakunywa mama, siku hizi unachoma choma. Anakomelewa na Santiana, mbona komelewa Safari Lager, memona melewa na burudani mama, memona melewa mpaka mezima zima, umemona melewa na Santiana, mbona komelewa na Safari Lager. Oho, ona mama kisimchake kapoteza hapa tila leo, kisimchake kapoteza hapa tila leo, akisimchake kapoteza hapa tila leo, kisimchake kapoteza hapa tila leo. Mwana kwamelewa na Santiana, mwana kwamelewa Safari Lager, mwana kwamelewa na Santiana, mwana kwa aje malokelo hapa. Oho, aunapiwa karibu lake senti 500 abelitie achoma Anisalimie meneja mituno ile leshe. Habari zoyo. Anisalimie mchina wa bongo mipango. Atwende msi wa bakola. Haunaambiwa habari bula gazeti 500. Halo wewe. Mwa. Tuende. Mama, ona mama mtikisika mamele watu muone. Oh mama tumuone, atwende tumuone mama. Amtikisika mamele watu muone. Atwende tumuone. Oh mama tumuone. Ona mama unalewa. Siku hizi unakunywa mama. We baba Munira unalewa. Siku hizi unakunywa mama. Habeliti unalewa aga. Siku hizi unachio choma achio mabalia. Piga kinanda mzee wa bakola niwa.
Bana, mnataka kutazama tatu za Uswazi, lakini ni time ya ushubwada. Nataka kujua kwamba wanangu huku wana ushubwada gani au sio bana? Wiki iliyopita nilikuwa mitaa ya Pongwa, mchongo kawa uchafu, lakini juzi kati hapo nilikuwa mitaa ya Mnazi Temeke kwa kina Roksana, wakasema kwao ni ushubwada, neno ambalo linaenda kama inakuwa ishakuang'anya, anakuambia ishakuwa poa, ndo kama vile, au sio bana? Sasa nataka tujue kwamba kwao huku wana misimu gani ambayo ina trend sasa hivi, lakini ukienda Pongwa, ukienda Mnazi, ukienda kijiwe shapu ukuti, lakini pia niambie kijiwe chao kipoje, lakini naona kuna library inawezekana ikawa sio na jina lao ambalo husika kabisa. Hii ni ushubwada. Oh wanangu, mimi nataka mniambie sasa huku kwenye ushubwada huku kuna vitu gani ambavyo vina trend au kuna neno gani ambalo lipo huku kwamba ukienda Temeke, Kinondoni ilo alipo inapatikana hapa hapa Kiwalani. Oh wanangu, hapo mnaweza huku naweza nikapata jambo huku. Hamna jambo lolote linaweza pata kupatikana huku. Eh? Hapo mwanangu Ima, hebu chukua maiki wewe, eh?
Jambo lipo, jambo lipo.
Jambo lipo, uongo.
Haina hiyo.
Mwanao sasa mbona kapinga huku?
Sasa unajua kila mtu na ubongo wake wa kuchanganua kitu.
Na selenge nyingi nini?
Kama kawaida.
Niambie sasa mwanangu, mtazamaji hapo eh.
Bwana kikubwa hapa unaambiwa manje.
Manje uongo.
Au kusherega.
Au kusherega au vipi?
Kusherega.
Hiyo kusherega ndio imekuwa vipi mwanangu hiyo?
Bwana kusherega imeingia in deep sana, unajua hii ni live, ipo chini ya kapeti.
Ah, basi baridi mwanangu, tugee hiyo manje mwanangu. Hiyo manje Ni kama pesa uongo.
Manje ni kama pesa yani.
Yaani manje ni pesa, unazungumzia njuluko au vipi bana?
Au mane pesa manje yani.
Au sio? Eh bana poa, mkabidhi mwanetu hapo bwana. Eh bana, huku ushubwana tumepata ni manje au sio bana? Hiyo usherega, hiyo kusherega chana nayo kabisa mwanangu.
Yeah.
Au sio tuishi na manje. Eh bana, Cheba, sasa mwambie Mtanzania sababu ndio time yako, au unapatikana wapi? Umeona bana? Hadi aweze kukupata Cheba, anakupataje?
Cheba kama Cheba, YouTube natumia Cheba Mwamba. Instagram natumia Cheba Mwamba. Facebook natumia Cheba Mwamba. Google pia natumia Cheba Mwamba.
Twitter huko sijui TikTok wewe upo TikTok mzee wangu.
Huko bado.
Mbona watu wana trend sana TikTok mzee?
Huko bado.
Uko bado uongo?
Yeah, bado.
Eh bana poa, mimi nifuate pale Instagram kama _itmeka_. Ukiniita midfield ya mtaa unakuwa hujakosea. Ukisema mtu wa kawaida pia ndo mule mule. Lakini siku hizi wanangu kule HQ wananiitaga Kilwa Prince, Kilwa mabegani. Au sio bana? Hii ni kijiwe namba ya TBC2, kijanja zaidi. Usikose Jumamosi tena, au sio bana, muda wa saa 1 kamili za usiku mpaka saa 2 kamili. Lakini pia marudio ni siku ya Ijumaa muda wa saa 5 asubuhi na Jumanne saa 6 mchana. Mimi nilikuwa na mwanangu Cheba, lakini pia na wanaye tumepiga na story sana, tumepata manje, vitu kama hivyo. Tumepiga story nyingi sana. Usikose tena time nyingine. Cheba, sio nataka utuage.
Ona mimi nawasha wezio mshuma naliwasha gitaa vipi wanangu cheki kigodoro mwisho saa 6 mimi nawasha watu wanataka kucheza alinywa kiduku naliyesuka mkia pweza mama aliyelala simamshe jokati tuluke hapa mambo zalana sitaka toke wena TBC washa dogoli.
Mimi 6. Chao paka tena time nyingine siku ya Jumamosi, muda ni ule ule ambao unafahamika, au sio bana?